Kuna watu walifikiria, na hapa naomba, nilizungumza Rukwa, nikazungumza Songwe, leo nazungumza tena hapa. Kuna watu walifikiria mabadiliko haya ya kimfumo tunaweza tukarudi nyuma. Ndugu zangu, ngoma hii inasonga mbele, tena inasonga mbele kweli kweli. Chama hiki tumejipambanua, tumeamua kusimama na wananchi ambao wao walitupa dhamana sisi ya kuendesha serikali hii. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali atokee mtu wa kutuchonganisha na wananchi, kuichonganisha serikali yetu na wananchi, kukichonganisha chama chetu na wananchi. Hatuwezi kukubali hilo jambo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa, moja ya jambo ambalo amekuwa akisisitiza ni uadilifu kwenye dhamana ambazo amewaamini. Chama kinasimamia hapo. Chama tunaanzia kusimamia hapo kwenye maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini tunasimamia hapo kwenye maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tulisema na tuliwaahidi hawa, mbunge huyu aliwaahidi hawa, madiwani tuliwaahidi hawa. Mheshimiwa Rais wakati akipita kuomba kura, wote waliahidi kwamba serikali za CCM zitakwenda kurahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii. Serikali ya CCM itakwenda kujipambanua kuhakikisha wananchi hawa wanatoka katika dimbwi la umasikini. Sasa wamejipambanua, wanafanya kazi za kilimo, wanafanya shughuli za ujasiriamali, halafu anatokea mtu anatengeneza vikwazo ambavyo vinakwenda kuwakwamisha hawa. Mnyororo huu wa rushwa hatuwezi tukauvumilia kabisa kabisa. Haiwezekani mwananchi huyu kwenye kupata huduma za kimsingi akawekewa vikwazo kwamba eti na jambo hili lipo kwenye sekta ya afya tumelikuta, leo tunalikuta tena kwenye sekta ya kilimo. Hatuwezi kukubali hilo jambo. Na ndugu zangu viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ninyi na sisi tunafanya kazi moja ya kusimama na hawa wananchi. Tunaponyamazia kimya vitendo hivi, hawa watakuja kutuhukumu. Hawa baada ya miaka mitatu inayofuata mbele watakuja kututia kitanzi. Hatuko tayari, hatuko tayari. Kila aliyepewa dhamana, ikiwa ndani ya chama, ikiwa ndani ya serikali, kila mmoja asimamie dhamana aliyopewa. Vinginevyo kaa pembeni, pisha wengine waje walisukume mbele gurudumu hili.